Na inaonyesha kwa pengine hatukufanya mazoezi ya kutosha ili tusi wale waimbaji. Sasa nikawa najiuliza, hivi hawa waimbaji hawawezi hata kusikiliza mlio wa kinanda, kwa sababu kinanda hakihami. Kwa hawa, mbona chombo hiki kinacheza hivi, ngoja na mimi niimbe hivi.
Namba 1 walipata 86, namba 2 walipata 77, namba 3 walipata 88, namba 4 walipata 74, namba 5 walipata 70, namba 6 walipata 74.
Aliyefanikiwa kusonga mbele ni kwaya namba 1 kuingia, ambayo inatoka usharika wa Marurani. Tumeomba tusishangilie kwanza, lakini kundi linalofuatia la bila vyombo wa kapela, kwaya iliyofanikiwa kusonga mbele ni kwaya iliyoingia namba 3 inayotoka usharika wa Mererani. Wamepata kura 88, lakini asili ya Kibantu ilikuwa moja na ni hiyo ambayo imepita, ambayo inatoka usharika wa Lustemi. Asili ya Kimasai, kwaya iliyoingia namba 1 inayotoka usharika wa Purana ina kura 88. Hao ndio wamesonga mbele. Lakini vyombo moto, kwaya iliyoingia namba 4 inatoka usharika wa Mererani, wao ndio wanaendelea ngazi ya jimbo.
Tukio hili la tamasha la uimbaji katika kanda yetu ya kati tulipokea kwa moyo wa furaha, sababu injili imehubiriwa kwa njia ya nyimbo na watu wengi wamebarikiwa, na naamini kupitia uinjilisti huu wa njia ya nyimbo watu wengi watampokea Yesu Kristo na kanisa la Mungu litaendelea kuinuliwa, na wale wasiomfahamu Kristo wataendelea kuvutwa wamwamini Kristo kupitia uinjilisti wa siku hii ya leo. Kwa hiyo tumebarikiwa sana. Niombe tu kwamba wanakwaya walioko mjini nao wakumbuke kuhubiri misioni kama kwenye mazingira yaliyo magumu, ili waje watangazie waliofungwa wafunguliwe wapate nao kumwamini Kristo kama mwokozi wa maisha yao.
Mshukuru Mungu, tumengoja siku hii kwa muda mrefu na leo Bwana amefanya. Tufanya tamasha zuri sana la uimbaji. Ninyi mmeona jinsi ambavyo watu wa Mungu wamejitokeza na kwaya zimejiandaa. Ninaamini baraka za Mungu zimejaa katika mioyo ya watoto wake. Tarehe 7 mwezi wa 8 tutakuwa na uimbaji ngazi ya jimbo, ambapo jimbo hili likiwakilishwa na kanda 4 za jimbo zitashiriki. Hapa tumepata kwaya 5 leo, katika kanda zingine 3 na kwaya 5 5, kwa hiyo tutakuwa na jumla ya kwaya 20. Itafanyika pale Olasiti tarehe 7 mwezi wa 8. Naomba waimbaji wajiandae vizuri, lakini maandalizi mema ni yale ya kiroho, wamwimbie Mungu katika roho na kweli, ili Mungu apate kuwabariki na wao. Wasiwe tu watu wa kuwabariki wengine, lakini wao wakakataliwa na Mungu. Mungu ameweka kwa watu wote kipawa cha kuimba, na wataalamu wako wa nyimbo wanaweza kufundishwa. Kwa hiyo wasisite, kama anasikia kuimba, tunamkaribisha katika kwaya zetu aweze kujiunga na uimbaji.
Nimepata heshima ya kuwa mgeni rasmi katika uimbaji tamasha katika ukanda wa Tambarare katika jimbo letu la Arusha Mashariki. Kwa kweli ni tamasha ilikuwa zuri. Tulikuwa na kwaya 18 na kwaya zimeimba katika ubora wa hali ya juu. Uimbaji una nguvu sana kwa sababu tumeona jinsi ambavyo watu wengi wameshiriki na wimbo walizoimba zimekuwa baraka sana kwetu. Wito wangu kwa vijana, kwa sababu Biblia nasema inawaandikia vijana kwa sababu wana nguvu, wito wangu waweze kumwimbia Mungu, kwa sababu katika kumwimbia Mungu ni sehemu ya utumishi wao kwa Bwana, lakini pia inawaimarisha, lakini pia inawajengea kujiamini na kujenga umoja, kwa sababu tunajua uimbaji una nguvu sana, na kwa hiyo vijana wanapata nafasi ya kufahamiana. Katika kufahamiana wanatanua wigo wa kumtumikia Mungu, lakini pia wigo wa kufahamiana, kwa sababu pia wanafahamu kufahamiana kunaleta maendeleo ya katika fikra, Kwa hiyo natamani kusema vijana wajitokeze katika kujiunga na kumwimbia Mungu.